Wacuba walianza siku 9 za maombolezi wakati mwili wa kiongozi wao wa zamani wa muda mrefu Fidel Castro ulikuwa ukichomwa siku ya Jumamosi. Mji mkuu wa Havana ulikuwa kimya na katika hali ya huzuni siku moja baada ya kutangazwa kifo cha Castro kilichotokea Ijumaa akiwa na umri wa miaka 90.
Querido pueblo de Cuba, con profundo dolor.
Jivu la Castro litasafirishwa kote nchini hadi hapo Disemba 4 wakati wa maziko rasmi ya kitaifa. Ibada ya makumbusho itafanyika katika uwanja wa Mapinduzi huko Havana hapo Novemba 29. Wakati sehemu kubwa ya dunia ikiomboleza kifo cha kiongozi wa mapinduzi ya Cuba na viongozi wa dunia wakimsifu, wanaharakati wa haki za binadamu wakikosoa sera zake za ukandamizaji. Na wa Cuba wanaoishi uhamishoni Marekani katika mji wa Miami huko Florida wamekuwa wakisherehekea kifo cha mtu wanaomchukulia ni mkandamizaji, muuaji na kiongozi wa kimabavu. Kwa siku mbili wa Cuba huko Miami waliimba, kucheza na kusherekea kifo cha kiongozi wao wa zamani aliyetawala taifa hilo kwa zaidi ya miaka 47. Wengi wa Cuba ambao ni wa Marekani hivi sasa wanahisi wamekombolewa na ukurasa mpya umefunguliwa nchini mwao baada ya miongo kadhaa ya ukandamizaji wa kisiasa. Mwanaharakati wa Kicuba mtetea demokrasia Frank Calzon anasema
He's a man who made a lot of promises to the Cuban people.
Alitoa ahadi chungu nzima kwa wananchi wa Cuba. Wa Cuba walitaraji watapata uhuru wao, watakuwa na serikali ya kuaminika. Walitaraji kurudi katika utawala wa kikatiba. Badala yake aliwapatia serikali mtindo wa utawala wa Stalin.
Serikali ya kikomunisti ya Fidel Castro kwa zaidi ya miaka 47 ilisalimika kutokana na uvamizi wa wahamiaji wa Kikuba walioungwa mkono na Marekani, majaribio kadhaa ya mauaji, mzozo wa makombora kati ya mataifa makuu Urusi na Marekani, na miongo kadhaa ya vikwazo vya kiuchumi vya Marekani. Licha haya yote, Castro aliweza kuishi na hata kushuhudia Marekani ikitangaza tena kurudishwa kwa uhusiano kamili wa kidiplomasia na Havana na hatimaye ziara ya kwanza ya rais wa Marekani huko Havana pale Rais Barack Obama alipokwenda kufungua ubalozi wa Marekani mjini Havana Machi mwaka 2016. Fidel Castro alizaliwa Agosti 13 mwaka 1926 na kuelekea kuwa mojawapo wa viongozi mashuhuri aliyeongoza vuguvugu dhidi ya utawala wa kimabavu wa Fulgencio Batista, na aliongoza kikosi cha wanamapinduzi hao hatimaye kuipindua serikali ya Batista mwaka 1959. Mbali na kuiweka Cuba katika jukwaa la kimataifa, Castro alisaidia mataifa yanayoendelea katika juhudi za ukombozi na maendeleo baada ya uhuru. Alikuwa mtetezi mkuu wa mataifa yasiyopendelea upande wowote. Akiwa mshirika wa karibu wa Urusi katika mvutano wakati wa vita vya itikadi kati ya Marekani na Urusi, Castro alipeleka pia wanajeshi wake katika maeneo ya migogoro kote duniani kama vile Angola, na sera zake zikabadili Cuba na kuwa taifa muhimu katika jukwaa la kimataifa, kulingana na mtaalamu wa masuala ya Cuba Wayne Smith.
I think he will be remembered as the leader who put Cuba on the world map.
Ninadhani atakumbukwa kama kiongozi aliyeweka Cuba mbele katika jukwaa la kimataifa.
Before Castro, Cuba was considered something of a banana republic.
Kabla ya Castro, Cuba ilichukuliwa kama jamhuri isiyo na uongozi wa maana, haikuwa inahesabiwa katika siasa za dunia.
It didn't count for anything in world politics. Castro certainly changed all that, and suddenly Cuba was playing a major role on the world stage in Africa as an ally of the Soviet Union.
Castro bila shaka alibadilisha hali hiyo yote kwa ghafla. Cuba ilikuwa na jukumu muhimu katika jukwaa la dunia, barani Afrika ikiwa kama mshirika wa Urusi, huko Asia na bila shaka Amerika ya Kusini.
In
Huko Angola, watu wamemkumbuka kiongozi wa Cuba na kumweleza kuwa ni kijana wa Afrika.
O nosso Mandela e tantos outros que nos deixaram ao longo dos tempos, não é?
Kiongozi wa chama tawala cha MPLA Juliao Mateus Paulo amemlinganisha Castro na Mandela.
Deixam um vazio e deixam saudades.
Castro certainly changed all that, and suddenly Cuba was playing a major role on the world stage in Africa as an ally of
Katika nchi nyingi za Amerika ya Kusini ambako alitoa mchango mkubwa katika kutanzua migogoro licha ya kwamba taifa lake lilikuwa ndogo bila rasilimali yoyote, amekumbukwa na wengi. Watu waliomboleza kwa njia mbalimbali. Huko Mexico, wanachama wa chama cha komunisti waliandamana wakibeba mishumaa kujibu sherehe za Miami. Huko Chile, watu waliweka maua mbele ya ubalozi wa Cuba. Na huko Venezuela, Rais Nicolas Maduro aliyekuwa rafiki yake amemtaja kama bingwa wa mapinduzi na kusema ataendelea kupeperusha bendera yake.
Baada ya kuacha madaraka, Castro kwa miaka 8 aliendelea kuandika maoni yake kwenye gazeti la serikali juu ya masuala mbalimbali ya kimataifa na kuendelea kuwapokea wageni na viongozi kutoka mataifa mbalimbali.
Y ordenando Cuba's state-run newspaper published his thoughts on various subjects, including a critique. Also occasionally received visiting foreign dignitaries. His continued presence on Cuba specialist Phil Peters.
Phil Peters wa taasisi ya Lexington amesema kuendelea kuwepo kwake katika jukwaa la kimataifa hadi kufariki imemfanya kuwa mtu wa kipekee.
I think all admit he's a very large historical figure who won a very impressive military victory in the Cuban Revolution, who maneuvered through very difficult circumstances in the international sphere.
Nadhani wote wanakubali alikuwa mtu muhimu katika historia, aliyepata ushindi mkubwa wa kijeshi katika mapinduzi ya Cuba, aliyekabiliana na hali ngumu katika jukwaa la kimataifa.
He put Cuba on the map in many ways, far beyond its importance in history, far beyond its economic.
Aliiweka Cuba mbele kabisa katika ramani ya dunia kwa njia nyingi zaidi ya umuhimu wa taifa hilo katika historia yake na uwezo wake wa kiuchumi.
Ikiwa alikuwa mtawala wa kimabavu au mwana mapinduzi, Fidel Castro ameendelea kuzusha mjadala katika vyombo vya habari vya dunia hadi kufariki kwake. Alikuwa shujaa kwa baadhi na mkandamizaji kwa wengine. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Hubiera estado timor en la seguridad de que nuestros hombres.